Watu wasiojulikana wamempiga mapanga mwanafunzi Aisha Hamisi Muhammad ambaye alikuwa anaenda chuoni na kumjeruhi sehemu za mkononi na kwenye kichwa huko maeneo ya Masjid Swahaba, shehia ya Mtoni Kidatu. Akizungumza na Riyadh TV, mwanafunzi huyo amesema tukio hilo limetokea baada ya yeye kuwa njiani na kudurusu masomo yake kwa njia ya simu, ndipo akatokea mmoja wa watu hao ambao hapo mwanzo alikuwa watatu na kuanza kumpora simu huku akimpiga mapanga sehemu mbalimbali ya mwili.
Ilikuwa nenda zangu chuoni mida ya saa 6 pale saa 7. Kwa hiyo ndo nilikuwa nenda zangu chuoni, kwa hiyo ndo nafanya mtihani, ndo nikawa nasoma njiani. Sasa vile kusoma naona mtu kama yani nimekutana nao njiani watu kama watatu wale. Nikawapisha, lakini vile si ndo nafanya mtihani, lakini sijashughulikia, nilikuwa nasoma ile simu nasomea mule ndafanya mtihani. Ndo nini yani wale nilivyowapisha sikuwashughulikia wala sijawaangalia, nikawa naenda mwenyewe nasoma. Sasa naona kivuli mtu ananifuata, ndo akanipokonya hiyo simu. Vile kumpisha nikasema subiri nimpishe huyu. Sasa vile kumpisha ndo akaichukua hiyo simu, ndo nikamkamata akamwambia nipe simu yangu, ndo akanipiga mapanga.
Ilikuwa sehemu gani na gani alokukata mapanga?
Hapa kiganjani na kwenye dole gumba mara mbili. Na kwenye uso na huku mkono wa kushoto.
Ilikuwa kama saa ngapi hivi, siku gani?
Ilikuwa Alhamisi ile saa 6 kwenye saa 7.
Ni muda gani tangu upigwe hivyo visu?
Ishafika kama mwezi hivi naona.
Una ushauri gani kwa wenzako ambao ni wanafunzi wanasoma njiani, na ukiangalia hali yenyewe sasa hivi mtihani mtupu?
Mimi nawashauri wasisome njiani wala wasitoe simu mpaka mtu anapofika ajisomee, kama na kikaratasi aandike asome, alafu then ataenda kujisomea atapofika huko chuoni.
Wakati tukio limetokea Aisha, baada ya kutokezea vile, nini ambacho ulifanya na nini kiliendelea kutokea pale, unakumbuka?
Nakumbuka nilipiga kelele watu wakatoka, lakini ndo hakukamatwa tena, yule alipiga mbio. Watu wakaja wakanisaidia, wakavitwa polisi jamii wakanipeleka kituoni.
Simu yako ulifanikiwa kuikamata katika zile purukushani ama vipi?
Nilikamata kwenye hivyo kuikamata, namwambia nipe simu yangu, ndo akawa ananipiga mapanga ili nimwachie.
Kwa hiyo simu nani aliyoipata?
Kaipata yeye mwizi.
Ulipelekwa hospitali, ilikuwaje hospitali? Au huna kumbukumbu?
Nilipelekwa hospitali. Nilipofika kule nikatibiwa, nikaambiwa niende zangu polisi nikachukue ile karatasi.
Form namba 3 sema.
Form namba 3 ndo nikaenda kutibiwa, nikapewa na dawa, nikarudi kwetu.
Mashuhuda wa tukio hilo ambao ni viongozi wa serikali ya mtaa wanaelezea hali ilivyokuwa na jinsi walivyomsaidia mwanafunzi huyo.
Wakati tunadai pesa za mwisho wa mwezi za mtaani, tulipigiwa simu na naibu wa sheha kwamba kuna tukio lilifanyika, mwanafunzi kwa jina nimemsahau, lakini alikuwa msichana, umri kwa miaka 19. Ilikuwa bahati nzuri zake chuo kwenda kufanya mtihani. Kwa bahati nzuri ilikuwa anapita chochoroni na kuangalia simu yake bali kusolve paper. Bahati nzuri alivamiwa na kijana kwa jina ambaye hajulikani, ni mwanamume, akajeruhiwa na kuchinjwa mkononi. Bahati nzuri ni tukenda kwa wakati tukamchukua tukampeleka hospitali ya Kibweni. Bahati nzuri alipoteza fahamu, lakini kufika kule akashona vitango kama 7 na isi mkono wa kulia na mkono wa kushoto na kwenye vidole kama vitango 3. Baada hapo tukampeleka hospitali ya Bububu, hadi hospitali polisi Bububu kwenda kuchukua nini P3. Bahati nzuri au bahati mbaya akazidiwa na kupelekwa tena hospitali kulazwa. Baadaye hali yake ikawa mzuri.
Kwa leo mtihani huendi ufanya. Subiri hapo waje askari jamii wa kuchukua kupeleke hospitali. Ame naweza amekufanya mtihani, na mwembe kwa leo huwezi kufanya mtihani. Lakini ndio yale alikufika kule akili ikatoka ile, akawa hana tena akili ile, akapata huduma ya hospitali. Hapa na hapa akampiga kisu, kamparaza viwili, kimoja ndio kilikuwa unahisi sasa, kimoja kwa ndani ndio unasikia kama kapigwa, lakini hapa akampiga, kamchokoa hapa, akampiga na hapa mkono na hapa viwili, akampiga hapa kimoja na chini yake akampiga kidogo.
Mtoto darasa la ngapi anasoma?
Form 6 naona, si ndio mtihani ule wa mara mwisho ule? Ilikuwa siku ya Ijumaa nakumbuka. Jumatatu kama jana kafanya, na Ijumaa anaanza kufanya mtihani. Form 6 alikuwa yule mtoto. Anaenda zake kufanya mtihani.
Huyu mtoto ni mkazi wa katika shehia yenu ama si mkazi, ni mgeni alikuwa
Kuulizia ulizia nikaambiwa alikuja kutembea, lakini sina uhakika hata hivyo. Nilisikia alikuja kutembea.
Si mkazi wa hapa. Si mkazi wa hapa.
Wazee wake ndo wakazi hapa, ndo kumshelishelini. Sasa ushahidi uhakika ni wazee, kama mtaenda kuuliza. Nikafahamishwa nyumba mpaka nikaijua nyumba yenyewe. Lakini tena kwa kuwa nilikuwa nishaachilia hawa askari jamii wataimaliza ile kesi, tena mie nikaachana nayo. Ilikuwa jibu lilikuwa kubwa, nauliza tu akafikia vipi, hatua gani? Kishatoka hospitali, alo yuko hospitali, ndio ilikuwa kama hivyo. Ndio kuuliza tena, ndio nikaambiwa katiwa maji, katiwa damu kidogo, lakini yuko hospitali. Siku ya pili yake lakini alitoka yule akaenda zake, lakini ndo majeraha tayari anayo, ameshampiga kisu.
Mama mlezi wa mtoto huyo mgeni Musa Saidi anazungumzia jinsi alivyopata taarifa ya mwanawe.
Nilipokuwa kazini mimi ndo nikapigwa simu na mwanangu kama Hadija nani Aisha kapigwa mapanga. Nikatoka tena nikatoka kule kazini nikaomba ruhusa nikaenda hospitali nikamkuta kweli kapigwa.
Kwa hiyo baada ya kuhakikisha hivyo umechukua hatua gani?
Hatua iliyochukuliwa ndo askari nani polisi jamii wakasema watamtafuta huyo jamaa, wakaja hapa nyumbani wakasema watamtafuta huyo jamaa, akaulizwa yeye mwenyewe akaeleza vile ilivyo wale watu wale, akatoa mpaka wasifu wao ulivyo. Mpaka sasa hivi kesi iko polisi, na nadhani polisi wapo wale iko polisi kesi. Kwa vile yule mtuhumiwa hajapatikana, ndio sisi tupo tunasubiri nini kitaendelea.
Una ushauri gani kwa jeshi la polisi?
Ushauri wangu kwa jeshi la polisi, wajitahidi sana kupambana na hivi vitendo vinavyotokezea, kwa sababu hivi ni vitendo vinavyovunja amani kwa kweli, hatuna hata raha.
Sheha wa shehia Mtoni Kidatu Muki Makameusi amesema matukio hayo ni nadra kutokea katika shehia yake, ingawa yanatokea siku moja moja.
Yanatokezea tu ghafla tu, utasikia pale fulani kapita mtu gizani, kachomoza mtu na kisu, kampora simu. Wananyang'anya simu wale hao walaunga hapa mtaani, hatuwatambui sababu wengine, unajua vijana sasa hivi wanaongezeka, wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Na hivi sasa hivi tumeshafanya operation mbili, na sasa hivi pengine kuna karibu tunataka operation nyingine, lakini tarehe hatuhitaji. Hiyo hiyo kwa saka hao hao tu. Unavunja vunja vigenge vya kihuni vyote hivi. Wabakaji wanakimbia. Maana huyo mtu akishafanya tukio hudhaniwa tu tukio hilo kafanya fulani. Kama kuna mmoja hapa tuna arabi yake kakimbia iko bara.
Ilikuwa ilikuwa tukio lake.
Huyo kamkamata mtu akamnyang'anya simu, akamchinja.
Tukio.
Akishachinjwa mtu tunaambia sisi pale pale enda ripoti polisi achukue arabia. Akishachukua arabia sisi kazi yetu kumsaka yule mtu. Lakini aliposikia anasakwa, kwa sababu ndio sisi kwa sisi humu ndani. Hao askari jamii wana marafiki zao. Ataambia unasakwa, yule jamaa akakimbia. Siku ile anasakwa tukamtafuta mpaka katika botini kule, lakini hatukumpata, akakimbia, akamkamata mtu akamchinja mwenzake. Na kuna mmoja tunamsaka sasa hivi akamchinja mwanamke wa skuli hapa Sahaba hapa. Tunasikia sasa hivi kaanza kurudi rudi hivi kwamba yupo. Na tunamsaka wenyewe tumkamate, na arabi yake tunayo. Tunawakamata, tunasaka. Saa alizopata zilikuwa kama saa 4 mchana tu. Mtoto aanza skuli, kapita njia za ndani chochoroni, akakumbana nao, wakamkamata, wakamnyang'anya simu, wakamchinja mkononi.
Ilikuwa ni zamani sana au?
Hata mwezi haujafika, unafika nakaribia mwezi sasa hivi tangu kutukia tukio hilo.